Wewe, si mtu apewe maua yake akiwa hai. Kuna huyu dem mwenye ana trend sana, anaitwa Wanja Nyarari. Wanja Nyarari Rose, ama kwa jina ingine ukipenda German Shepherd. Hey! Sasa huyu madam ametrend sana. Sasa watu wamemjulia kwa hii mazishi ya Betty Bayo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anafukuza watu wasichukue mwili wa Betty picha. Na let me tell you something, content creators walitaka kuchukua mwili wa Betty ndio watredishe kama vile wanachukuanga mili za watu. Like for example, mwili wa Chira walienda wakachukua ukiwa hapo kwa mortuary during the body viewing, wakaisambaza kila mahali. So huyu Wanja Nyarari Rose ama German Shepherd alihakikisha hakuna mtu mwenye amechukua picha mwili wa Betty Bayo for the sake of the kids, wasikuwe wanaona yani hiyo image ya mamake akiwa amelala kwa sanduku. Sasa ametrend kwa sababu alislap huyu jamaa mwenye anaitwa Shukurasha Nairobi. Ni Shukurasha ya Nairobi kana niki? Ndio.
Wewe ndio unajua familia kuliko.
Lakini huyo jamaa anaitwa hivyo, huyo jamaa mwenye mnaona hapa. Na let me tell you something. Huyo jamaa aliekelewa kofi ikaingia vizuri. Ukienda kwa Waromi kaa kama Waromi. Ati sasa wewe ni msanii, jue ni content creator, eh? Unataka kukaa ki content creator. Huwezi kuja kuharibu mazishi ya mtu mwingine my friend. Ati unataka kuchukua picha. Saa hii najua ma content creators mko hapa kunivamia, but mimi napeanga mtu flowers zake akiwa hai. Kama ni Shiru wa GP namwambia unajua chenye kiliua Betty Bayo tuambie. Kama ni Wanja Nyarari Rose namwambia congratulations for what you did. It was awesome. Kama ni Tash namwambia ukweli, kama ni Kanyari namwambia ukweli. Mimi siogopi kitu na mimi. Lakini this lady man, this lady, she has been doing that. Hata yeye ndio alisindikisha. In fact, alijulikana wakati wa Wafula Chebukati. She escorted that body. Eish, nyinyi mnasema nini? Na don't forget she is a form 2 dropout. Eish. Nyinyi unajua nyinyi hamjui huyu madam. Mimi nimemjua kutoka kitambo. Na vile tu nilimpata huko, mimi nilikeep distance na nikanini protocols za mazishi. Sikutaka kufanya anyway.
Una point nani wewe? Acha maringo.
We, so kama nyinyi mmechukia huyu madamu, mimi sijamchukia. Wanja Nyarari, congratulations. This is not the true definition of disciplineship. Guys, you can imagine what could happen kama hakukua. Juu content creators walikuwa huko ndani during the body viewing na walikatazwa kuchukua video, kuchukua nini, na wakaanza kusema au sijui. Ndio sasa huyo akaitwa. Na nimewaonyesha, si eti ameanza hapa kwa Betty Bayo. Alijulikana wakati wa Chebukati, yeye ndio aliescort mwili wa Chebukati Wafula. This is the true definition of a true friendship. That means she didn't want the body of Betty Bayo to be exposed. That means she was a genuine friend to Betty Bayo. Ai, sio rahisi. Najua mlimchukia, but on my side mimi naona alifanya kazi mzuri and I'm sorry. Najua for this mtanichukia. Pale tulikuwa tunazika Betty Mugumo Estate, hatungetoshea sisi wote. We were told tukiwa Ndumberi Stadium, we were told please, it's only the family members wenye wataenda kusindikisha Betty pale Mugumo Estate because the compound is small. Lakini watu ni akina nani? Walienda huko wote, wanataka kuvunja gate, wanataka kurukia huko. Kama sio huyo madamu, zile drama zingekuwa hapo. Hata securities walikuwa wameshindwa. Kama sio, hey, kama si, aish, Germany Shepherd, congratulations manzi, I salute you, eh? I salute you. Wenye walimchukia, it's okay, but she did a marvelous job. She's trading for slapping a man. I have seen a lot of people saying, oh, haukuwa you were not supposed to slap Shokora ya Nairobi, sijui what. Kama Shokora ya Nairobi ange misbehave, angechapwa. Mbona aingie na lazima? Na amesikia tu MC akishika mic akisema kindly and please, na akarudia please, I beg you Kenyans, I know you truly really loved Betty Bayo, but please wacheni familia wakawazike, kwa sababu hiyo compound ni dogo, hatuwezi toshea sisi wote. Lakini Shokora ya Nairobi ni nani? Anataka kuvunja gate ya wenyewe. Ako na pesa ya kujenga hiyo gate tena. Saa zingine we have to obey someone protocols. Tukienda kwa wenyewe tuna behave, huko sio kwetu. Goja mazishi yako ukufe wewe, watu wafanye vile ungetaka. Ala, kama nimeongea vibaya naomba msamaha, but congratulations to Wanja Nyarari Rosa. Germany Shepherd, I'm really proud of you. Wewe sio fake friend kama au mashiru mashiru au wanajiita mashiru. I feel so bad whenever nikikumbuka vile huyo Shiro alizima simu yake akijua ya kwamba ameacha Betty akiwa mgonjwa in critical condition. Is that what a true definition of friendship is? Unaacha mwenzako akiwa in critical condition, unaenda unazima simu. What was the meaning of that? And now you are here showing us your crocodile tears, eh? No.